Mkandarasi wa namna hii hatoshi na hafai kuwa mkandarasi katika nchi yetu.
Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 78 ikitokea eneo la Viewpoint kuelekea kijiji cha Nairobi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro imetajwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.3 na kiasi ambacho kimeshalipwa ni milioni 200, lakini mkandarasi hapa anaonekana kushindwa kuendelea na kazi hii.
Kwanza kimsingi alichelewa karibu mwezi mmoja na nusu kuanza kazi, na NCA ikachukua hatua za kutaka kuterminate, lakini immediately akawa ameingia site na kuanza kazi. Lakini progress sasa as we go ameendelea kuwa na progress ambayo hairidhishi.
Kuna magari mengi utakuta njiani amevunja axle, amevunja nani huku chini, yani ni mbaya kwa experience ya wageni ambao wanakuja hapa. Unajua wenzetu hawana muda sana. Kwa hiyo utakuta siku nzima mnajaribu kutengeneza gari au mnaita gari kutoka Arusha ambayo inachukua masaa 6.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amefika katika eneo la mradi huu pasi kumumunya maneno, na hapa anatoa maelekezo na msimamo wa serikali ya mkoa.
Mkandarasi kama huyu ni mhujumu uchumi, kwa sababu hii ni sekta muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Mimi natoa siku 7 kuanzia leo. Nendeni mkareview mkataba ule, mkafate sheria na taratibu zilizopo, mkaangalie uwezekano wa kuterminate huu mkataba, lakini pia na kumchukulia hatua huyu mkandarasi.
Tumepokea maelekezo na tutaendelea kutekeleza ndani ya hizo siku 7 kuhakikisha kuwa hatua zimechukuliwa na tumepata njia mbadala ya kuhakikisha barabara hii inatengenezwa.